Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Shemeji yangu.
Kwa nini umemkataa mtoto wako mwenyewe?
Mtoto wangu mimi?
Umekataa mimba ya Kamila kwa sababu gani? Hivi umuogopi Mungu wewe?
Kamila?
Hivi unawezaje kumwambia mwanamke ambaye ulikuwa naye?
Nashukuru alikuja akajikuta. Lakini sijui amekuja na moto gani?
Sio Isabela yule unayemjua. Mke Mungu. Kaja kapoa, yani.
Kuachana na kazi zako hizi unazozifanya za kusupply nini nini, unategemea kufanya nini? Unategemea kufanya nini? Alafu nilikuwa nataka pia nijue unaishi vipi, una mtoto, yaani
Jua Selena, nikwambie kitu shemeji yangu.
Hapana. Unatakiwa ukae vizuri na mwenzio muongee. Huwezi kumfanyia kitu kama hicho. Sio vizuri kabisa. Yaani wenzio tunatafuta watoto hatuwapati. Wewe unakataa mtoto?
Acha usinifanyie hizo staili zako unazonifanyia kutaka niambie ukweli.
Yesu, I'm serious hivyo. Kweli Isabela akaja hapa kaniomba samahani, tumesuluhisha ugomvi wetu, tumesameheana and she said that she's okay with us. Hivyo.
Yaani na mzee maybe angeelewa, yani akakusamehe maisha yakaendelea, yani ukawa huko.
ndio kitu nilikuwa nataka nijue kabisa kwamba Brandi ni mtu wa aina gani, anafanya nini, anaishi wapi. Kwa sasa hivi najua.
Ila sikutegemea kama wewe ndio unaweza kufanya vitu kama hivyo. Mtafute mwenzio muongee. Nadhani umeelewa. Bye.
Huyu Kamila ana akili kweli Kamila huyu? Ha? Mimi? Ana akili timamu Kamila kweli huyu? Ha? Ngoja kwanza. Huyu atakuwa hana akili timamu huyu.
Yaani huyu msichana amejiona kwamba ameshakuwa na majibu yake haya ndio majibu ya kunijibu kweli.
Maisha ya bongo.
Mzee, mimi nipo hapa.
Sawa.
Eh.
Nilikutuma ufuatilie dada yako anakaa wapi. Sijakutuma ili uwe unarudi kwangu asubuhi. Umenielewa?
Dad, ungeniuliza hata huko nilipotoka imekuwaje, nimepata changamoto gani mpaka nimerudi asubuhi, and then you started to complain.
Aha, ina maana miss call zangu ulikuwa uzioni tangia jana.
That is not your
Nimekupigia mara ngapi? Stop. Nimekupigia mara ngapi? Usiku nzima nimekaa sijalala na kupigia wewe haupokei simu.
Nilikuwa kwenye kazi.
Uko na marafiki zako.
Dad, nilikuwa kwenye kazi namtafuta Michelle, nothing else.
Kwa nini usingesema hivi? Kwa nini usingenijibu hivi? Umeniambia uko na marafiki zako sijui nini nini. Isabella, nimekutuma vizuri. Nenda katafuta dada yako, anakaa wapi, anakaa na nani? Anakaa mahali gani? Sio kwamba nilikwambia uwe unarudi nyumbani asubuhi. Wewe ni mtoto wa kike. Usiporudi usiku unarudi asubuhi, mimi nafikiria nini?
Dad,
Nafikiria nini?
basi ungemtuma mtu mwingine kuweza kumtafuta Michelle. Kama ulinituma mimi na hiki ndio kitu ambacho nimeenda kukifanya. Kwa hiyo nafikiri mimi kwamba nimeenda kufanya starehe au? Please.
Aha. Niambie. Aha. Hujaenda kufanya starehe. Niambie.
Ulichonituma ndicho nimeenda kukifanya. Kwa kuchelewa kurudi, Dad, you have to ask first.
Okay. Yeah. Okay, ndio niambie sasa hivi.
You know what, Dad? I can't handle this. I would rather follow Michelle. I can't. This is too much.
Kwa nini? Kwa nini?
Saladi.
Lakini ameshachukua yule mdogo wako mwingine, lakini inaonekana kama yuko sawa.
We.
Yeah, amepita sasa hivi.
Aya, asante.
Haya, karibuni.
Umesaidia.
Sada, kuna nini? Eh? Niambie basi, umekumbwa na nini? Usilie basi. Okay, niambie imekuwaje?
Nagombana na baba.
Kisa
Amenituma nikutafute wewe.
I hope hujamwambia kama mimi naishi hapa.
Sijasema.
Okay, yani sasa kama maswali niliulize, yani Panda. Ah, umekula?
Eh.
Kweli umekula? Basi.
Hizi habari za mimba hizi na haya matatizo mengine, mimi nafikiri mimi hayanihusu. Lakini uzuri kwa sababu sikukutaja, mimi nafikiri haya mambo mengine mzee wa Tokyo umalize mwenyewe wewe na mke wako.
Hakuna sehemu nyingine mnaweza mkaenda. Ila nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Nyinyi ni wanangu, tumalize utofauti. Tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Tuanze maisha mapya. Naomba mrudi nyumbani.
Kwanza sasa hivi mwanangu ameshapata mchumba mwingine.
Unao taarifa hiyo? Naomba uniachie mwanangu, usimsumbue, usimgasi, usimharibie penzi lake. Tena sitaki hata kukuonaona hapa nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho.
Kuhusu hilo wala usijali. Yaani mimi nimeshaongea na Alan kila kitu na ameniahidi kuwa kila utapokuwa unahitaji matumizi atakutumia. Kamila, sikia nikwambie rafiki yangu.
Umeonyesha wanaume kwa kunikinga. Kwa hiyo nakushukuru sana sana sana. Nitazungumza na Kamila na sidhani tena kama atakuja kutokea.
Kwa hiyo mama unipendi. Mama anijibu, kwa hiyo unipendi tena.
Ndiyo, sikupendi.
Ni wajibu wangu na ni haki ya mzazi kujua mwanaye anafanya nini, anaenda wapi, anapenda nini. Kwa hiyo wanangu Michelle, Isabella, naomba mjiandae turudi nyumbani.
Ni kama mama yangu, ni kama mzazi wangu. Mama, kuna siku mtanitafuta na siri nilionayo hamna yoyote atakayejua.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.